Sana TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin القائل في محكم كتابه العزيز الحكيم: ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. ثم صلاته وسلامه على المصطفى الأمين محمد صلى الله عليه وسلم القائل: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. وعلى الآل والأصحاب والأتباع منهم القائل: وإن من آفة الدنيا كثرة القراء وقلة الفقهاء. اللهم ربنا علمنا ما لا نعلم وفهمنا ما لا نفهم إنك أنت الأعز الأكرم. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما، فهم النبيين وفصاحة المرسلين وعبرة المتقين وإلهام ملائكتك المقربين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa fadhila zake, leo tena katika jioni hii ametuwafikisha kukaa kikazi kilicho bora ndani ya muda ulio bora, eneo lililo bora, kuzungumzia jambo lililo bora, sheria. Na hasa tunapozungumzia sheria katika mkusanyiko kama huu, twazungumzia sheria za Uislamu, jambo ambalo halipewi sana kipaumbele na watu kusomwa, kufuatiliwa, kuuliziwa. Fatawa zimekuwa nyingi kimatashi matashi. Mbaya zaidi, wapambe wamekuwa na nguvu kulikoni wasomi. Masala ya dini yana ushabiki mkubwa bila ya mtu kutazama hali yake katika mambo hayo ya kisheria. Ikafika kila mmoja kuamua kulisemea vile anavyojisikia akalisemea, tofauti na mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotaka sheria ithaminiwe katika kiwango gani, iheshimiwe katika kiwango gani, lakini iwekwe katika daraja gani, hasa pale katika aya maarufu inayosomwa sana nambari 18 ya Surat Al-Jathia. Mungu aliitaka sheria ikae katika nafasi anayoitaka yeye na mfumo anaoutaka yeye, pale aliposema thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wala tattabi' ahwa'a alladhina la ya'lamun. Tusiende kwenye 19 hapa. Kisha weye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tumekuweka juu ya sheria Kana kwamba Allah ametaka kuifanya sheria kiwe ni chombo kitembeacho. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawekwa juu yake ili sheria imtembeze na kumpeleka atakako. Kakaa juu yake, anapelekwa. Wataalamu wa sheria wana maneno yao, wanasema al-amru bishai'i nahyun an diddihi, amri inapokuja ya jambo lolote, amri hiyo hiyo ndiyo katazo la kufanya kinyume na vile unavyoamrishwa. Ala sabili mithali, ninapokuambia simama, kisheria nimekuamrisha usimame, na wakati huo huo nimekukataza kuketi. Ni amri moja inabeba mawili. Ninapokuamrisha kula, tafsiri yake ninakuamrisha ule, na wakati huo huo ninakukataza kukaa pasina kula. Al-amru bishai'i nahyun an dhiddihi. Kisheria, amri inapokuja kwa jambo lolote lile, tafsiri yake amri hiyo ndiyo ya jambo hilo, na wakati huo unakatazwa kufanya kinyume chake. Sasa Allah anaposema Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumekuweka juu ya sheria, fuata sheria hiyo. Underline, amri ipo hapa katika neno fattabiha, ndiyo amri. Maana yake anakatazwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kufuata sheria nyingine, bali aendelee kushika hiyo. Kwa nini basi aseme wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun? Taniwia radhi, inawezekana kuna maeneo kidogo, kuna wengine nitawaacha acha, lakini tuvumilie. Kuna mahala tutakwenda pamoja na kuna mahala wengine kidogo watasimama, watasinzia, tutakutana mbele, tuvumiliane mpaka tutafika. Kutokana na umuhimu wa mada hii, huu ni msisitizo wa kufuata sheria. Amri iliyokuja fattabi'iha ilitosha kuwa ndiyo amri ya kufuata sheria na kutofata mitazamo na sheria nyingine nyingine zisizokuwa za Uislamu. Kurudia tena kusema wala tattabi, maana yake anaweka msisitizo kwenye kile alichokisema. Maana yake Mungu hataki watu wachezee sheria, hataki watu waendeshwe na fikra za watu ambazo sio katika taratibu za sheria. Usione ajabu amekuja mpambe katika wapambe wa Mziwanda au wanafunzi wake wanaambia shehe, kesho kutwa Ijumaa wapige watu fulani, wapige. Na shehe atatafuta maneno ya kuwapiga hao walioamrishwa, bila ya kutazama hiki ninachoambiwa chaendana na sheria. Anataka kufurahisha watu. Kikanuni, irdaul jamii ghayatun la tudrak, kufurahisha watu wote ni lengo na mpango hautafikiwa mpaka kiyama. Sote twakubaliana tumeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na kila tunachokiona katika dunia na tunachokisikia muumbaji wake ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pamoja na kuwa ndiye aliyetuumba, wapo watu wanamuona Mungu nuksi, kwa sababu huwezi kufurahisha wote. Pamoja ndiye aliyetuumba, anatupa riziki, anatupa kila kitu, bado kuna watu Mungu hawamuelewi, wakaamua kutafuta miungu yao inayoendana na akili zao. Fattabi'ha, fuata sheria. Wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun, usifuate matashi, matamanio ya wale ambao hawajui chochote katika mlango wa sheria. Haya anaambiwa nani?
Bwana Mtume Muhammad. Na kanuni ya watu wa usulu tafsiri wanasema khitabun linnabii sallallahu alayhi wasallam khitabun lijamii ummatihi ma lam yatakhassas, muongozo na maelezo anayopewa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi ndiyo hayo hayo wanakabidhiwa na kupewa wafuasi wake. Ikiwa Mtume kaambiwa afuate sheria na wala asihangaike kufuata matashi ya nafsi yake wala matashi ya watu wasiokuwa wanaijua sheria, basi na sisi ndivyo twaambiwa hilo. Tunatakiwa tuhakikishe tunasimama katika nini? Sheria. Ikiwa sura ndiyo hiyo, tuna haja ya kujua masadiru tashrii, kwa sababu tunatakiwa kufuata sheria, chimbuko za hukumu za kisheria. Sheria yaenda kuchotwa wapi? Jambo limegawanyika, na nitapita sehemu moja tu kutokana na muda. Mahala zinapotoka hukumu za kisheria, ala ikhtilafi la ulama, kuna wanaosema zipo 11 na kuna wanaosema zipo 10, na mimi nitapita sehemu moja. Katika hizo 10, 4 ulama wote wamekubaliana, isipokuwa wachache ambao baadhi yao walipotea. Sehemu ya kwanza wanaita almasdaru tashri'i al-awwal al-asli, chimbuko la hukumu za kisheria la kwanza kabisa ambayo ni Qur'ani. Hukumu za kisheria twazitoa kutoka katika nini? Qur'ani. Ndio namba moja. Namba mbili, tunakwenda kuzitoa hukumu za kisheria kutoka katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Namba tatu, tunakwenda kuzitoa hukumu za kisheria katika al-ijma'u. Narudia, al-ijma'u, na wala sio aljima'u. Sitamke vibaya. Maneno ya Kiarabu unaweza ukabadili kitu kidogo ukaharibu maana kubwa. Ni kama mfano wa neno wudhuun na wadhuun, lihyatun ukasema lahyun, badala ya ndevu wewe ukasema taya. Yako mengi katika lugha ya Kiarabu, kama ambavyo tuna khatwa na khutwa, kha khu, khatwa na khutwa. Na haya yote nayazungumza yapo kwenye fiqhi, hatupo darasani na gusagusa tu. Sehemu ya tatu, kisima namba tatu cha kwenda kuchukua sheria ni kwenye ijma'ul umma, jambo ambalo wamekubaliana wasomi wa sheria. Na tunaposema ijma, sio makubaliano ya watu wa historia, tunakusudia makubaliano ya wasomi wa sheria, kama ilivyokuwa katika ulumu la asria, secular education, ndiyo hivyo hivyo katika dini kuna takhasusati. Huyu amespecialize katika haya, yule amespecialize katika yale. Na sehemu ya nne kuna kipengele kinaitwa alqiyas, kama ambavyo alipata kuulizwa Imamu Ali, nyinyi baada ya kufa Bwana Mtume Muhammad, aliulizwa Imamu Ali na mmoja katika matabi, mambo yanapojitokeza ambayo wakati wa Mtume hayakuwapo, Muliwezaje kuyatatua na kuyatolea fatwa? Imamu Ali alisema kunna naarifuha bilmuqayasa, tulikuwa tunaweza kuyatolea fatwa kwa kulinganisha. Haya manne: Qur'ani, Sunna, Ijma, Qiyas. Wanawachuoni wote wamekubaliana kwamba haya ni masadiru tashri'i au tashri'ia. Haya sita mengine ni mukhtalafun, kuna ikhtilaf. Sitaki kuyagusa, muda wangu hauniruhusu. Vijana leo wanasema muda hautoshi. Lakini jambo nambari 4 ambalo ni kiasi, walijitokeza baadhi ya wasomi katika mji wa Basra, walikuja kupinga kiasi. Walikuwa wakisema la nastanbitu lhukma bilqiyasi, hatuwezi kuzalisha hukumu kwa kutumia kiasi. Lakini mawimbi ya dunia ya wanawachuoni yaliwapiga hawa, walipotea na hakuna mtu anayewajua. Kawagusa, ukisoma vitabu vya historia za kisheria utawaona, lakini amewagusa kidogo Imamu Shafi'i katika kitabu chake Al-Umm, amewagusa hawa kiasi watu wa Basra, na sasa hawapo tena. Baada ya kujua kwamba hayo ndiyo maeneo ya kuchota kiasi ambayo tunayapata katika msemo wa wanasheria wanaosema nastanbitu al-ahkama biwahidin min al-umuri thalatha, huwa tunazalisha hukumu za kisheria kupitia njia moja kati ya njia tatu. Njia ya kwanza binassin swarihin sahihin, sharti itimie sifa mbili. Misemo ya mtaani nas nas, hapa nitarudi, hapa nitarudi kwenye neno nas. Ima tutazalisha hukumu kutoka katika dalili moja, hiyo dalili yenyewe swarihin, iliyokitaja kitu wazi wazi, lakini sio dalili tu, sharti sahihin. Tunazalisha hukumu kutoka kwenye dalili imekitaja kitu wazi wazi, na dalili yenyewe pia ni sahihi, haina mushkeli. Na ni kwa sababu katika sheria kuna kanuni, na mara nyingi nimekuwa nikiwahimiza sana vijana wenzangu tujikite sana kusoma sheria, kwa sababu elimu, jahazi la elimu sasa lapotoshwa. Kila mmoja anajisemea anavyotaka, hakuna woga. Mara nyingi hupenda kusema dini haisemewi na kila mtu kwenye kila kitu. Dini inasemewa na baadhi ya watu katika baadhi ya mambo. Baadhi ya watu hao, baadhi yenyewe sio kwenye mambo yote, katika baadhi ya nini, waliosoma na hao waliosoma wenyewe wanasema kwenye kile wanachokijua, wasichokijua wanatakiwa pia wanyamaze. Ukisoma watu wa Andalus ambayo kwa sasa yajulikana kuwa ni Spain, walipopata na mishkeli ya masala 72 waliwatuma watu wawili kwenda pale Madina kutaka fatwa, kipindi cha mwanawachuoni maarufu Imamu Malik, Imamu Daril Hijra, na barua Yenye maswali 72. Imamu Malik akafutu masala mawili, 70 akayaacha. Hiki ni kipande wanachoshambulia Mashia, wanasema huyu ndio mwanawachuoni anayetegemewa na watu, masala 72 kaweza mawili tu, shehe gani huyu? Ni somo pana. Mmoja katika wale alimuuliza Imamu Malik, anta malikun wala tadri, wewe si ndio Maliki wenyewe unayetajwa alafu unasema hujui? Alisemaje Imamu Malik? Ana malikun wala adri wa khabir man waraaka anna malikan la yadri, mimi ndiyo Maliki mwenyewe na haya siyajui, kawaambie wenzio kwamba haya Maliki yajui. Si aibu kunyamaza kwenye usichokijua, sio aibu. Ibnu Dujunna, mmoja katika wanachuoni wakubwa, Ibnu Dujunna anasema kalimatu la adri kalimatu ahli linsafi, neno sijui. Ukiulizwa kwenye jambo usilolijua ukasema sijui, hili ni neno la watu wenye ikhlas. Mtu asiyejua atakuwa kama yule fihi kaulani, kila analoulizwa anasema fihi kaulani, ili ukienda kusikia nikwambia kuna kauli mbili hapo, anaficha aibu yake. Almuhim, wanasema wanasheria, la yalzamu min sihhati dalili sihhatul istidlali, hailazimiki na sio sahihi eti kwa sababu ya kusihi ushahidi iwe ni sahihi na mahala unapokwenda kuweka. Inna a'tainaka ni sahihi, ni aya, ni Qur'ani, lakini mtu akisema inna a'tainaka ni ushahidi wa kufuga ndevu, sahihi? Ushahidi ni sahihi, ulipokwenda kuwekwa si pake. La yalzamu min sihhati dalili sihhatul istidlali. Na ndio maana tunasema sheria tunazalisha namba moja wapi? Binassin sarihin sahihin. Mfano, Allah anasema wala taqrabu zina, msiusogelee uchafu. Hii ni aya, kwa hiyo ni dalili. Dalili yenyewe tena ni sahihi, alafu imekitaja kitu wazi wazi kwa jina lake, nayo imetaja kitu gani hapo? Zina, sarihi. Hapa tunazalisha wanahyu yaktadhi fasada almanhiyi anhu, kwa mujibu wa sheria, kanuni ya sheria. Hii ni njia ya kwanza ya uzalishaji wa hukumu. Njia ya pili ya kuzalisha hukumu binassin sahihin amin. Tumeondoa neno sarihi, tumeweka am. Binassin sahihin amin, tunazalisha hukumu kutoka kwenye dalili, lakini dalili yenyewe sharti iwe sahihi, alafu dalili hiyo haijafunga kwenye kitu kimoja tu, yenye kukusanya kila kitu kitaingia. Kwa mfano ambayo ni am, walmutallaqatu yatarabbasna bianfusihinna thalathata quru. Walmutallaqatu, hii ni am, na ushahidi kwamba ni am, neno lenyewe ni plural, ni am, ni jamu, lakini limetiwa alifu na lam. Aljamu walfardu almuarrafani billami kalkafiri walinsani, ni am. Dalili imekusanya walmutallaqatu, amu sasa hiyo, na wanawake wote waachwao, wanaoachwa, yatarabasna bianfu, amu hiyo. Kila mwanamke aliyeachwa tunamwambia hukumu yako, angalia aya hii ni amu. Na wanawake wote waachwao yatarabasna bianfusihin, watajitunza wao wenyewe thalathata quru.
Tukipita kwa tafsiri ya Imamu na Muhammad ibn Idris, Imamu al-Fuqaha al-Maruf, Imamu Shafi'i, yeye amesema watajitunza wenyewe tahara tatu. Imamu Malik, Imamu Abu Hanifa, Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Daudu Qasim al-Dhahiri, Imamu Sufyan Thauri, wao wamepita kwa maana ya haidhi. Siko, tutarudi baadaye, wacha tupite kwanza. Wanawake wote kila unamsikia kaachwa, eda yake akae nini? Twahara tatu. Hata kama ilikuwa ndani ya miezi miwili kaipata twahara tatu, eda imeisha. Kinachotakiwa ni twahara tatu. Kaingia katika hedhi, katoka, moja hiyo. Kaingia tena, katoka, mbili hiyo. Kaingia tena, katoka, tatu, kamaliza eda. Eda sio miezi mitatu eh? Kwanza hapa tukumbushe, watu wanaambizana eda miezi mitatu. Hiyo ni eda iddatun mukhassasa, hiyo ni eda maalumu na ina maelezo yake. Mimi nazungumzia sheria na ikhtilafu zake, tunaeleza hapa tufike huko kwenye ikhtilafu, na ninatamani watu wanisikilize vizuri sana. Hii ni am. Tuchukue kwenye hadithi mfano mwingine, binassin sahihin amin. Mtume Muhammad alipata kusema fima sakati samaul ushru, samau le ushru, na hiyo maana nayo ni am, kwa sababu hapo ilipo ni mausula. Katika mazao yote yaliyomwagiliwa kwa mvua, zaka yake ni 1/10. Ameondoa mazao ambayo yamemwagiliwa kwa gharama, si ndio? Haya bure bure tu, hakutumia gharama. Zaka yake atatoa moja 1/10, 1/10. Hii ni amu na amu katika nahiya mbili. Nahiya ya kwanza inakuwa amu, inakusanya hukumu tunaitoa hapa. Kwanza aliposema fima, akuainisha kitu gani? Kwa hiyo mpaka maboga, mapera, mbilimbi, mihogo, fima sakati sama. Usije ukatuambia mihogo haitolewi mpaka tupate nasu nyingine ambayo inakuwa ni mukhasis. Tuna kitu tunakiita takhsisu amin katika sheria. Vijana wenzangu, dini haijulikani kwa wiki mbili ukakata shortcut na msafu wako wa Kiswahili umemaliza. Hapana, poteza muda, suruali ziishe na usiku pasilalwe, ukeshe. Tamannaita an tumsiya faqihan munadhira bighairi anai wal jununu fununu walaysa iktisabu lmali duna mashaqqa tahammalaha falilmu kaifa yakunu. Unatamani uwe mwanachuoni wa sheria tena mwenye mitazamo na kuona mbali bila ya kutaabika. Basi uchizi utakuwa wa namna nyingi. Chizi wa kwanza wewe unataka kuwa shekhe kwa siku tano. Akasema walaisa iktisabu lmali duna mashaqqa, haiwezekani tajiri akatajirika tu hivi hivi pasi na kutaabika. Tahammalaha, awaik na tahadiyati zote alizivumilia. Fala ilmu kaifa yakun, vipi elimu ipatikane kirahisi rahisi tu? Unatoka huko wewe mpiga debe wa daladala, umestaafu, umeingia msikitini tu mara moja, ghafla ghafla, Sheikh Walidi unatuzingua, toka. He, mwenzio kasoma, wewe unataka kupiga debe tu, umestaafu kupiga debe, kiuno akifanyi kazi, unataka kuja kumtoa ukae wewe. Wallahi mtihani, lakini ndio dunia ya leo hii, ndio akhiru zaman. Sura ya tatu ya uzalishaji wa hukumu ya kisheria bilmukayasa. Bilmukayasa. Hizo ndio njia tatu za kuzalisha hukumu kwa kulinganisha sheria. Mfano kwenye mukayasa, sheria imekataza pombe, lakini tuangalie kwa nini sheria ilikataza pombe.
Sababu kuu ni tatu, mbili. Sababu kuu ni mbili, zipo nyingi, lakini sababu kuu ni mbili. Ya kwanza idaatul mali, ya pili aliskar, kuharibu mali, lakini pili ni kufyatua akili, unajitia uchizi mwenyewe. Hivyo hivyo ukienda kulitafuta bange huwezi kuliona kwenye Qur'ani na wala huwezi kuliona katika hadithi binafsin sahihi, labda kwa dalili za kuokoteza. Maanake mtu siku hizi mtu anakaa kashibadengu kwa mkewe, anaandika tu hadithi rawahu fulani. Ukimuuliza hadithi hii imetoka wapi, pia ye mwenyewe hajui. Sijui inaeleweka? Sasa ikiwa bange haijulikani, haina dalili ya wazi, kile kilichopatikana katika pombe ndicho tunachokiona kwenye bange. Tunapoteza mali, sambamba na hilo tunafyatua nini? Akili. Tunalinganisha hukumu iliyokuwepo kwenye pombe ndio tunakwenda kubebesha katika nini? Bange na vingine. Lakini itasimama hukumu kwa mujibu wa kanuni, alhukmu yaduru ma hikmatihi, wengine wamepita alhukmu yaduru ma illatihi wujudan wa adaman. Bange litapata sifa hizo za pombe lini? Litakapokuwa limevutwa. Lakini likifanywa kuwa mboga alilevi, basi kwenye mboga hatukatazi, tutakataza kwenye kuvuta. Sio kama Kiswahili changu kinaeleweka, maana mimi mdengereko mabwana. Ili bange liweze kufanya kazi ile, likitumikaje? Likivutwa. Na kama wataalamu watatuthibitishia kwamba hata ukilipika linafyatua akili, basi pia tutalikataza hata kufanya kuwa mboga, kwa sababu alhukmu yaduru ma hikmatihi wujudan wa adama, alhukmu yaduru ma illatihi wujudan wa adama. Hukumu huwa inakwenda sambamba na sababu yake iliyopelekea ipatikane hiyo hukumu. Uwepo wa hukumu, uwepo wa sababu, hukumu inakuwepo. Sababu kama hakuna na hukumu. Kwa hizo ni njia tatu za uzalishaji wa hukumu. Tunasogea mbele. Imtithalatu ahkami shar'iyya, utekelezaji. Sasa tunakwenda katika utekelezaji baada ya kujua sasa, humu ndio tunapokwenda kutoa hukumu. Aina za utekelezaji wa hukumu za kisheria nazo ziko tatu. Imtithalatu ahkami shar'iyya, imma namba moja kabisa, tutatekeleza jambo bitahqiqi watathbiti, kwa kuthibitisha kabisa na kuhakikisha hivi ndivyo inavyotakiwa. Mfano wake mwepesi, hivi tunavyoswali swala tano hapa tumehakikisha. Kwa mfano magharibi, utaratibu wake unaswali mbili, unakaa tashahudi awalu, kisha unafanyaje? Unamaliza moja. Na uswaliji wake tutazame wapi? Qibla. Yani hii ni njia ya utekelezaji katika uhalisia wake. Sizungumzii zile sunani, muda ukitutosha tutafika huko kule kugombea nyiradi baada ya swala, muda ukitutosha tutafika huko. Kama muda ukutosha basi tutaacha. Hii ni njia ya kwanza ya utekelezaji. Vipi utatekeleza hukumu za kisheria? Njia ya kwanza tunatekeleza katika sura ya kuhakikisha kwamba hivi ndivyo ilivyo. Na kama vile mfano mwingine katika ufungisho la ndoa, kwamba inatakiwa lazima pawe na wali na mashahidi wawili waadilifu. Sifike huko katika sifa za adala walivyoeleza wanawachuoni. Kwa baba lazima atoe tamko la ijab, nimekuozesha au nimekuoza, mtakavyogombania sifiki huko. Na muoaji akasema nimeoa.
Yale mengine mengine yale yote itakavyotumika ala ikhtilafi, ni ikhtilafu za wanawachuoni, na kuna maelezo mapana kutumia mara tatu, mara mbili, mara nne. Hata ukifanya kama albadili, nimekuozesha nimemuoa, nakuozesha ninamuoa, nilikuozesha nishamuoa, hata ukienda mara 100, sheria inazingatia kauli ya kwanza khalas, au ya pili ile inayothibitisha. Katika asli ni kauli inatakiwa iwe ni madhi, nime, lakini inakubalika ndoa hata kama ilifungwa kwa tamko la mudhari, lakini kama utakusudia sasa isiwe mudhari mustakbal, isiwe future. Hata ulisema mara moja na kuozesha binti yangu fulani, nawe ukasema namuoa, kwa maana hivi sasa ndoa imetimia, hakuna ulazima wa kuwa nime. Hapa napo kunatokea gogoro kubwa, lakini la mitaani, sio kwenye vitabu vya sheria. Maana kuna gogoro za kisheria na kuna gogoro za kuanzisha watu. Istihsani ya baadhi ya ulama sasa kwenye vitabu inapendeza iwe kwa witri, kwa sababu Mtume anasema inna Allaha witrun yuhibbul witra faautiru ya ahlal qurani. Basi ile witri yenyewe isiwe moja, hizi mbili ziwe za kusisitiza, at least iwe mara tatu. Hiyo katika baadhi ya vitabu, siko kututoke katika utekelezaji wa kisheria, unatenda kwa kuthibitisha. Namba moja. Namba mbili, bil fardhi, utekelezaji kwa njia ya kukadiria. Naamini tulio wengi tunasoma sana hizi fiqhi zetu za Kishafi. Kuna watu wanawaongopea watu hizi ni jafu, hazina dalili, kwa sababu mule katika mukaddima, katika umda hajaona aya wala hadithi. Sasa imamu aweke dalili, anamwambia nani? Dalili alikuwa anatuambia ile maelezo alikuwa anatuambia sisi hatuna tujualo. Tunaweza kutahamal aya na hadithi. Aya kazijua yeye, kazirahisisha, akaweka vile, na wewe ukisoma ukifikia utajua hapa alisema kwa sababu gani. Utaiona aya na hadithi ukishajua. Leo wewe soma tu hivyo hivyo, msiwaongopee watu fiqhu jafu haina dalili. Huu ni usharobaro wa kishehe, usharobaro wa kishehe. Siku hizi kuna shortcut. Kwanza watu wengine hawataki kusema vile vitabu vigumu, sio havifai, hawaviwezi vigumu, wanataka vyepesi vyepesi vyepesi. Wewe ulishike Fathul Muini, we Minhaji Talibina, Umdatu Saliki. Mitabu hii inahitaji akili iliyohitaniwa na inahitaji nakla, usomeshwe. Tayib, akimbizana na muda, kichwa kila ninavyoongea ndio vitu vina download vinakuja. Tunakadiria sasa katika vitabu vyetu vya fiqh. Kwa mfano tukichukua Muqaddimatul Hadramia au labda Umda, Minhaji, Al-Muharrar ya Abul Qasim Ar-Rafi'i, vitabu kama hivyo, wanaelezaje? Mfano ikitokea kuna vyombo viwili vimewekwa, muwekaji amechanganyikiwa, hana kumbukumbu. Vyombo viwili vile, kimoja kina maji salama tahur, chombo kingine kina maji ya waridi yaliyopoteza uhalisia wake, harufu yake na ladha yake. Njia ya kwanza ni kuhakiki maji yapi kabla ya njia ya mwisho, kwamba kila chombo utawadhe mara moja moja. Wampita kwenye Umda kule na katika Minhaji. Lakini kuna njia ya kuyapimia maji haya, unapima na mengine yaliyo salama. Lakini kwenye mirathi, mfano mwingine, masala ya kukadiria irthul hamli, namna ya kurithisha kilicho tumboni ni katika nini? Imtithalun bil fardhi, unatekeleza kwa kukadiria. Njia ya tatu, kuna imtithalun bilihtiyati, jambo ambalo nalo halitumiki sana kama sio alielezwi. Unalifanya jambo katika sura ya kuondosha shaka.
Kama ilivyokuja mfano katika hadithi ya Bwana Mtume, na hiyo ipo katika Mukaddima al-Hadramia, ipo katika Umda, vitabu vyetu vya fiqh vyote. Al-amalu bil ihtiyati, unalifanya jambo kwa kujitoa mashaka, kukaa katika sura ya uyakini. Mfano, umeswali, yamekuja mambo ya kidunia kichwani, ikafika mahala ukachanganyikiwa, hivi rakaa ya mwisho ya 4 au ya 3? Hapa hakuna imtithalu bitahqiq, huwezi kuthibitisha kwa sababu tayari ushahemewa. Ni 4 au jitoe na shaka, ndo Mtume alisema Unapita njia ya ihtiyat ile, sasa unaikadiria ya chini kwa maana 3, alafu hiyo nyingine iwe ya 4 kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa ndio itakuwa hivyo umepatia, na kama itakuwa ile nyongeza inakuwa ni sadaka kwako. Sura nyingine ya ihtiyati, mfano, sielezei Arafa, natolea mfano tu, msinielewe vibaya. Vitabu vyote vya fiqh ya Kishafi vilivyokuwa mu'tamada vimeeleza, na ndiyo sunna ya Mtume, Arafa ni mwezi 9. Arafa ni mwezi 9 mfungo 3. Nyi watu wa media mna tabia ya kukatakata maneno. Mwenyezi Mungu atawaadhibu, msikatekate maneno na njaa zenu. Wakaieleza kisha wakasema, vitabu vyote soma. Na katika sura ya kujitoa shaka funga 8 na 9. Unajitoa nini? Ukisoma Majmuu Sharhi ya Muhadhab, huko nisiende basi. Niachie hapo kwa sababu naelezea hii, nisije nikataja vitu vingine tukaanzisha mada ndani ya mada. Tunazungumzia sura ya 3 ya utekelezaji wa hukumu za kisheria. Unafanya kwa kujitoa shaka. Kwa hapa kwetu leo ndio ngapi? 9. Amin, kesho ndio 9 kwa hapa kwetu. Lakini tumeelezwa katika kujitoa shaka, anza kufunga 8 na ngapi? Ni sura katika sura. Na hivyo hivyo ukienda katika funga hii inayokuja ya Ashura, hii sasa ihtiyatu zimewekwa mbili, ufunge 9 na 11. Ameeleza pia katika Qalyubi, ameeleza vizuri wa Umaira, unafunga 9, 10 na 11. Ihtiyati ni 9 na 11, yenyewe mwezi 10. Hizi ni sura tatu za utekelezaji wa matendo ya kisheria. Ingekuwa darasani tungeeleza maana ya ahwat kwa mujibu wa fiqh ya Shafi, kwa sababu kuna ikhtilafu katika kuielezea baina ulama alfiqh, wanavyoeleza Hanafia sio Hanbalia. Ukiwa umenielewa, humo ndimo tunapokwenda kuchukua sheria, hukumu za sheria, na huo ndio utaratibu wake wa kutekeleza. Kwa nini kuna ikhtilafu? Ikhtilafu zimetoka wapi? Kwanza, tunaposoma historia ya Uislamu, wanaeleza wanawachuoni ikhtilafu ziko katika sura tatu. Leo tunazichanganya hizi ikhtilafu. Kuna ikhtilafu siasia ambazo asili yake ni Hijazi na Irani. Magomvi yao asili yake ni ya kisiasa, leo yametiwa katika dini. Ikhtilafu siasia, mivutano ya kisiasa. Hijaz kwa maana Arabuni walikuwa na matatizo yao na Wairani ya kisiasa, yana vyanzo vingi, na moja katika vyanzo vyake ni al-imama au al-khilafa, masala ya uongozi. Na watu wapitie katika Islamic history. Ikhtilafu ya pili, kuna ikhtilafu i'tiqadiyya, mivutano ya kiitikadi. Hii nayo leo watu wameichanganya, wameifanya iwe katika dini. Hata katika historia ya uanzaji wa firqa salafia Usalafu ambao ulianza katika karne ya 4. Madhahabu ya usalafu watu wasifikiri yameanza leo, yameanza karne ya 4 kwa watu kudai wao ni wafuasi wa Imamu Ahmad ibn Hanbal, walijinasibisha kule, ndipo ulipoanza usalafu. Ukawa kama umefifia, ukaamshwa tena katika karne ya 7 kipindi cha mwanawachuoni Ahmad ibn Taymiyyah, ukawa umefifia, ulikuja kuibuliwa moja kwa moja mambo ya kiitikadi ya historia yake katika karne ya 12 katika kipindi cha Sheikh Muhammad Abdul Wahhabi, na pale ndipo lilipotoka jina la Wahabi. Wahabia limeanza katika karne ya 12 nisbatan ila al-Wahabi, kwa maana kama unaposema Shafiia, unaposema Wahabia, wafuasi wa Sheikh Muhammad Abdul Wahhabi ambaye amefariki mwaka 1787 miladi AD. Leo tunasema 2021, sio? Amefariki mwaka 1787 Sheikh Muhammad Abdul Wahhabi, mwanachuoni wa karne ya 12. Pale ndipo ulipopata nguvu usalafi, na mivutano yao ilikuwa ni katika masala ya kiitikadi. Ukisoma katika Islamic history, inawezekana baraka ikapatikana kwa mtu, unyenyekevu kwa mtu, ndivyo vyanzo vilipoanza hapo mpaka kupata nguvu. Na tatu, kuna ikhtilafu madhhabia fiqhiyya, mivutano ya kimakundi ya kimadhehebu kisheria. Hebu tu kidogo tuguse kidogo, muda bado. Fiqhi, ili tuweze kupata picha ya ikhtilafu. Fi sadri al-awwal, ay fi hayati Rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndani ya temu ya kwanza ambayo mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo. Mtume yeye alikuwa akizifundisha hukumu moja kwa moja kupitia Qur'ani na sunna zake, kwa sababu wahi, wanasema wanawachuoni, wahi umegawanyika sehemu tatu. Kuna wahyun inzaliyun, na kuna wahyun manamiyun, na kuna wahyu ilhamiyun. Sasa inapokuja Qur'ani, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ni aya ya sheria, yeye anawafundisha moja kwa moja, hapa kinachokusudiwa 1, 2, 3. Kulikuwa hakuna haja ya kutafuta kitabu cha fiqh, reference ipo kama unavyoona leo. Wakati mwepesi tu nikusaidie mfano mwepesi, masala ya pesa na benki. Unakwenda Dubai au unakwenda mkoa fulani kununua mchele, huwezi kubeba begi la pesa, utakuwa una matatizo, unaondoka na kadi ya benki tu. Kwa hiyo kadi ya benki wakati ule alikuwa Bwana Mtume Muhammad, yeye anamaliza kila kitu. 44 Nahli, yeye ndio mwenye jukumu la 44 Nahli, wa anzalna ilaika dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilaihim, tumekuteremshia Muhammad mafundisho ya Qur'ani ili wewe uwafafanulie watu mafundisho waliopewa. Kwa Mtume alikuwa anasoma kisha anafafanua. Zile fafanuzi za Mtume ndio zaitwa hadithi. Pale ambako maswahaba wa kuelewa wanaulizana wao kwa wao au wanakwenda kumuuliza nani? Mwenyewe Bwana Mtume Muhammad. Sasa sisi leo tusipoelewa tunaenda kumuuliza nani? Sisi leo tumeteua tusipoelewana tubishane, tusipoelewana. Na wataalamu wa mantiki toka kale wana maneno yao, ni logo, ittafaqna ala alla nattafiqa, tumekubaliana tusikubaliane. Si Kiswahili kinaeleweka? Toka zamani tumekubaliana, hii ndio tumekubaliana tusikubaliane. Ni kama kwenye mpira tu, Simba na Yanga, huku ukiwa na mchezaji mzuri tumekubaliana, sisi wa upande wa pili yule tumponde tu, hata kama anajua, kwa sababu ittafaqna ala alla natafika.
Ila akija kwetu anapata sifa. Ittafaqna ala alla nattafiqa, zogo tu leo. Baada ya kipindi cha Mtume kikaja kipindi cha masahaba, waliweza kutoa hukumu za kisheria kwa kutumia Qur'ani, suna za Mtume na jitihada zao. Kilipokwisha kipindi hiki, ikaja sasa ndio kipindi cha wale aima ambazo wanasema wataalamu zilikuwa zina turu kuu mbili, hatua kuu mbili. Asri ya kwanza ambayo ilikuwa ina wanawachuoni maarufu kwa mujibu wa maeneo. Kwa mfano Iraki, ukanda ule wote anazoa mpaka tuseme ile Shamu yote ile, alikuwa anazoa Imamu Ahli al-Kalami, ambao kwa jina lingine, lakabu nyingine walimuita Sheikhul Qiyasi, al-Imamu Nu'man ibn Thabit, maarufu Imamu Abu Hanifa, ndio anaitwa Imamu Ahli al-Kalami, mwana falsafa, na ndiye aliyetajwa ndio bingwa wa masala ya qiyasi, Sheikhul Qiyasi, moja katika lakabu zake. Imamu Ahli al-Kalami unamkusudia Imamu Abu Hanifa, Sheikhul Qiyasi unamkusudia Imamu Abu Hanifa, kama wanavyomwita Al-Imamu Tabari, Imamu al-Muarrikhin, ndio kiongozi wa wanahistoria ya Kiislamu. Imamu Tabari wanamuita Imamu al-Muarrikhin. Sasa kipindi kile, kanda ile ya Shamu yote, masala ya kisheria, maana yake tunasema sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameondoka, masahaba wameondoka, sasa tunakwenda katika temu ya aima. Kipande kile kilikuwa na Imamu Abi Hanifa, Iraki yote. Hijazi huku kulikuwa na Imamu Dari al-Hijra, Imamu Malik ibn Anas, yeye ndiye alikuwa Hijazi yote kaikamata, na ndio maana unaona kule madhhabu ya Imamu Malik yana nguvu, mpaka ukifika Madina ukienda kuswali utafuata madhhabu ya Imamu Malik, na ndio ilipotoka kauli la yufta wa malikun fil Madina. Shamu kulikuwa na al-Imamu al-Auza'i. Wakati Masri na kuja ukanda huu wa jirani ya Afrika kulikuwa na Imamu Al-Layth ibn Sa'd. Hao ndio wanawachuoni wa kipindi hicho waliokuwa wakiitikisa dunia, na wote walisimika madrasa. Kisha ndipo ikaanzishwa madrasa nyingine, kwa maana chuo kingine kikaanzishwa Irani, ambacho hicho kilikuwa ni production ya Mashia, ni dhidi ya hawa. Na hapo kuna masala waliweza kuyajibu kwa mujibu ilivyosema Qur'ani waziwazi, ama hadithi na tafsiri zake, lakini kuna masala sasa yanakuja kuibuka. Kila mwana wa chuoni alikuwa anajitahidi kwa kadri ya mafuhumu anayoiona. Ikhtilafu zikaanza hapo za kisheria. Katika riwaya iliyokuja katika Sahihi Muslim, Sunani Abi Daud, katika Musnad ya Imamu Ahmad bin Hanbal, Sunanu Tirmidhi na Nasai, Mtume Muhammad anasema idha hakama alhakimu fajtahada fa asaba falahu ajrani wa idha hakama fajtahada fa akhtaa falahu ajrun. Ala taqdiri niyya, idha hakama alhakim, atakapotaka kutatua mzozo jaji wa jambo lolote, akajitahidi kutafuta uamuzi kwenye jambo lile, kisha akapata ikawa ndivyo, anakuwa na malipo ya namna mbili: malipo ya kupatia kwake na malipo ya kujitahidi. Lakini atapotaka kutoa hukumu ya jambo akajitahidi, kwa bahati mbaya akateleza, atapata malipo ya namna moja ya jitihada yake. Hawa walielewa, na ndiyo maana Imamu Malik Rahmatullahi alayhi wa radiyallahu anhu alipata kusema, qawli sawabun yahtamilu al-khata'a wa qawlu ghairi khata'un yahtamilu as-sawaba. Aliyaeleza kwa upana mwanachuoni Sheikh Muhammad Abu Zahra. Maelezo haya akayachambua kidogo, na yametoka wapi? Katika kitabu chake alichokiita Tarikhul Madhahib Alislamia. Vijana tunaosoma tuwe wepesi wa kutafuta vitabu, japokuwa kitabu chenyewe lugha zake nazo ndio kama zile. Mzee huyu lugha zake ngumu. Maneno yangu, anasema Imamu Malik, maneno yangu katika fatwa ndiyo sahihi, lakini yawezekana ndani yake kuna makosa. Na maneno ya watu wenzangu wanaonipinga mimi, maneno yao sio sahihi, ni makosa, lakini inawezekana ikawa kuna kupatia ndani yake. Wale ndio waliojua dini na walifanya kwa ajili ya dini. Lakini leo tunakufurishana yale niliyoyataja mwanzo. Ilipokuja fikra ya salafia, ukiisoma usalafu, wao walikuwa mutashaddidun fil ashiya. Ukisoma katika historia, walifika walimuita anayevuta sigara kwamba ni haram, na kila anayevuta ni mshirikina. Kila mvuta sigara ni mshirikina. Yani walikuwa mutashaddiduna fi furu'i sharia, sio fi usuli sharia. Msije mkadhani nauzungumzia usalafi, yani nazungumzia tulikotoka huko. Lakini ikhtilafu inakuja tena katika hadithi. Daktari Muhammad Mustafa Ahmad Shuaib, mwana wa chuoni muhaddith Msaudi huyu, alipokuwa anapinga tashaddud katika masala ya dini, uking'ang'anizi na makuvu, Daktari Muhammad Mustafa Ahmad Shuaib, maelezo haya pia utakwenda kuyapata katika moja ya vitabu vyake ikiwemo Ar-Rawdatu Nadiya bisharhi Manzumati al-Baiquniya fi Mustalah al-Hadith. Ar-Rawdatu Nadiya, Daktari Muhammad Mustafa Ahmad Shuaib alisema hadithi inapotajwa kuwa ni dhaifu, hadithi hiyo asili yake inacheza katikati, inawezekana ipo daraja ya hasan, na asilimia kubwa ya hadithi zinazotajwa kuwa ni dhaifun inakuwa ni dhaifun la bilhaqiqa wa innama bilijtihadi, sio kwa uhakika, ni jitihada ya yule msomi, kajitahidi kaona iwe ni hii itakuwa dhaifu. Mfano, msinielewe vibaya, natoa mfano. Aliuliza mwanachuoni mmoja alipokuwa akizipitia hadithi na kuangalia taaliki ya mwanachuoni mkubwa Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alayhi wa kathara amthala, alisema inanipa shida wanawachuoni walio karibu na zama za Mtume Muhammad, hadithi waliiona kuwa ni sahihi au hasan, lakini akaja mwanawachuoni wa mwishoni yeye akaona dhaifu. Wale wa kule wa zama zile wao wameiona inafaa, huyu wa leo anaiona haifai. Hii inanipa shida mafuhumu yake. Kiswahili changu sinaeleweka? Yani wale watu waliomuishi Sheikh Hassan bin Amili mfano, wakathibitisha haya kweli kayasema Sheikh Hassan bin Amili, alafu inakuja mtu kutoka Tandika Azimio Maputo Muharram anasema haya hakusema. Hii inanipa tabu kuelewa. Hadithi alizozisaisha tabi Imamu Malik, amekuja baadhi yake Sheikh Muhammad Nasiruddin kuzisema hizo dhaifu. Ina maana amezijua dhaifu kwa kufuatilia vipi wakati waliopokea wote washakufa? Sieleweki itakuwa eh? Wale wapokezi, yule aliyekuwepo wakati ule alipata urahisi wa kuwaona wale wapokezi au waliowaona. Huyu hakuwaona wapokezi wala aliowaona wapokezi wala aliowaona wapokezi wa wapokezi. Kaja juzi kafa mwaka 97 si 96. Alitumia kigezo gani? Hajasema kwamba kaongopa, yeye kauliza tu istighraban, amepigwa na butwa, Mshangao, lakini akasema wallahu a'lamu. Naelewekwa sijui? Niwape mfano. Tuna hadithi nakumbuka, si juzi ya ngapi, walimu hapa masheikh zangu watanisaidia. Huko sehemu nyingine imetajwa sana, lakini tuchukulie kwenye kitabu hiki Mabadiul Fiqhiyya kimoja, si juzu ya 3 si ya 4, katika masala ya kusindikiza jeneza kuna hadithi imetajwa ambayo imepokea Imamu Abi Daud, japokuwa pale haikuwekewa taaliq, la tushayyi'u janaza bisautin wala nar. Na sisi ndio mahodari wa kufanya istiqra katika mapokezi ya hadithi, lakini ukirudia hiyo hadithi inayosemwa imepokewa kutoka katika Sunani ya Abi Daudi, unaiona hadithi majhulun ala jahalaini kule kule kwenye Sunani ya Abi Daudi, ruwiya arrajuli min ahli almadina, jina lake hajulikani. Hadithi yenyewe imepokelewa kutoka kwa mtu fulani katika watu wa Madina. Huyo mtu fulani nani? Alafu mbaya zaidi, an abihi, baba yake yenyewe pia hajulikani, naye kapokea kwa baba yake. Baba yake nani? Au mimi sieleweki? Nyinyi fuatilieni katika Sunani ya Abi Daudi hiyo hadithi, ruwiya an rajulin min ahli almadina an abihi, yeye huyo mtu mwenyewe nani? Na katika masala ya mustalahul hadithi inaruhusiwa kuifanyia kazi hadithi ambayo mpokezi hajulikani? Swali linakuja, hairuhusiwi, manake haifai. Lakini ndio hadithi inayong'ang'aniwa katika masala ya tashyi'ul janaza. Msiseme la ilaha illa Allah kwa sababu kuna hadithi Mtume kakataza. Kapokea nani? Mpokezi yenyewe hajulikani. Ikhtilafu zimekuja huko. Nenda katika Tuhfatul Ahwadhi, sharhi ya Sunani Tirmidhi, katika masala ya kufunika kaburi, utaona wamezileta hadithi zote. Kuna hadithi inayokubali kufunika na hadithi zinazokataa kufunika. Lakini kanuni ya sheria inasemaje? Almuthbitu muqaddamun ala nafi. Maelezo yanayothibitisha yanatakiwa yapewe kipaumbele dhidi ya yale yanayokanusha. Sasa zikikutana hadithi inaruhusu kufunika na inayokataza, tufanyie kazi ipi? Wakatokea baadhi ya wanawachuoni wanasema tatizo hiyo inayoruhusu dhaifu. Tunarudi katika maneno ya Daktari Muhammad Mustafa Ahmad Shuaib. Asili ya hadithi inayotajwa kuwa ni dhaifu, asili yake ni hasani. Huu ni mfano tu wa ikhtilafu. Kumbe ikhtilafu zimetoka katika jitihada za wanawachuoni katika kutafuta maana na asli katika Qur'ani. Ndugu tuliohudhuria, kuna baadhi ya matamshi ndani ya Qur'ani yamekuja mujmala, jumla jumla, kwa fumbo, hayakufunguliwa. Mfano aya niliyoisoma mwanzo, walmutallaqatu yatarabbasna bianfusihinna thalathata qurui. Hii neno qurui Qur'ani imeliacha katika jitihada za mwanawachuoni, na ndiyo maana ukaona wanawachuoni wamehtilafiana, wengine wakasema qurui ni hedhi, wengine wakasema qurui ni nini? Ni twahara. Ama ukichukua hadithi ile ambayo ya yule mwanadada aliyekwenda kumuuliza Mtume, alimwambia uturuki salata ayyama aqraiki, wakasema hii ndio tafsiri. Hii sio bayani. Na hapo kuna maelezo kadhaa. Au hadithi iliyokuwepo katika Daraqutni inayosema lilamati haidhatani, wala sio bayani. Na ndiyo maana pia wakaja baadhi ya wanachuoni wakasema innahu lam yasihu aslan, akiwemo Imamu Shafi, haimo kabisa, sio dhaifu, haimo kabisa, kaikataa. Ni masala mapana katika sheria. Kwa kuwa saa 2 kasoro ni adhana, nimeeleza katika sura ya mzunguko sana. Maana yangu nini? Uislamu unakopelekwa sio kwenye sheria, tunaupeleka Uislamu katika umakundi, ubinafsi.
Mtume Muhammad anasema laisa minna man daa ila asabiyya, si mwenzetu anayelingania watu kwenye mambo ya ubinafsi binafsi. Leo tunapelekana motoni na hawa unawapeleka peponi. Nipo kwa saiba wangu Sheikh Walidi, haya ninasema mimi, hajasema Sheikh Walidi. Aliyekuwa salaf ni Muislamu, aliyekuwa hizbi ni Muislamu, Shafi'i ni Muislamu. Ukisoma katika historia huko asili, madhehebu zilifika madhehebu 350. Leo zimebaki madhehebu maarufu 4 kwa huku kwetu, lakini kwenye vitabu ambazo zinasemwa sana sasa ni madhehebu 6, lakini maarufu kwa huku kwetu si ni ngapi? 4. Madhehebu ya Imamu Abu Hanifa, Imamu Maliki, Imamu Shafi'i na Imamu Ahmad bin Hanbal. Lakini kuna madhehebu mengine, madhhabu Thauri, na kuna madhhabu Dhahiri ya Sheikh Daudu Qasim Dhahiri. Nilipata kusema ambao wale wamejuzisha mwanamke unayetaka kumuoa kumuona kote mpaka matiti na nini kasoro reception, katika madhhabu ya Daudu Qasim Dhahiri, sio Daudi huyu. Pale unapotofautiana na mtu mpishe, kakutaneni mnakokutana. Huu ndio wasia wangu. Pale unapotofautiana na mtu katika mtazamo, kwa mfano, yako mengi sana ya kuwapa mfano katika sheria, lakini tuchukulie mfano al-adadu fil wudhu, mas'alatu al-adadi fil wudhu, mas'ala ya idadi kwenye kutawadha. Kuna ikhtilafu kubwa kwa wanawachuoni, wamekubaliana kilichowajibu ni mara moja, ikiwa itafanyaje, itaeneleza eneo mara moja ndio wajibu. Sasa ikaja ikhtilafu, nyongeza ya mara mbili na mara tatu ni nyongeza ya sunna au ni kuamua tu? Zogo hilo, na kila mmoja amestabili kwa dalili yake. Ingekuwa tuko darasani tungesema pana ikhtilafu kubwa hapo. Wakapita wanawachuoni wakasema ziada la fadla laha wa innama alwajibu marratan, ziada haina fadhila, haina nyongeza ya thawabu. Ukiosha kama ni uso mara moja khalas, kama umeeneleza inatosha. Kule kurudia endapo una wasiwasi kuna mahala pa kupata maji khalas. Imamu Shafi anasema hapana, ni mara tatu. Wakaja wakastadili na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbona zimekuja riwaya mbili kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata kutawadha mara tatu tatu na pia alipata kutawadha mara moja moja. Wakasema naam, kama imethibiti hivyo zote sunna, na kama zote sunna, hii ya mara tatu ndiyo sunna zaidi aliyoieleza Imamu Shafi, kwa sababu ndani yake kuna ihtiyat, unaondoa shaka na unakuwa na uhakika kile kiungo chote kimeenea maji ukipita mara tatu. Walhaqiqatu aula min ashaki. Lakini kuna zogo hapo, tukisema tuchukue dalili za hawa dalili za hawa, tutengeneze magharibi na isha nyingine. Lakini tazama ikhtilafu ya wanawachuoni katika kutayammam. Hawa wanasema kwenye mikono tufike mpaka kama ilivyokuwa kwenye nini, kutawadha. Wengine wanasema hapana, kwenye kiganja tu. Na zogo lenyewe ni neno yadu, kwamba ili neno ni mushtaraka. Yadu linabeba maana tatu. Yadu kuna wakati inakuwa kiganja peke yake ni yadu, kuna wakati kwa kuanzia kidole mpaka hapa kana yadu, kuna wakati inakuwa mpaka mwanzo wa bega. Sasa hapa Mungu aliposema kwenye kupaka mwisho wapi? Kwenye udhu imeonekana dalili mwisho huku, kwenye kupaka, kwenye kutayama nasun sarihu, na hakuna kwamba kwenye kutayama mwisho wapi. Jitihada imetumika. Wenzetu hawakutukanana wale.
Sisi watu wa leo ndio mitusi tena tunatukanana. Almuhimu muhimu, haya ni masailu khilafia, wa innahu la yunkaru almukhtalafu fihi wa innama yunkaru almujmau alayhi. Khalas, tusiende tukatukanana. Msikiti huu kama hausomi kunuti, njoo uswali, na kunuti ni sunna, ukimaliza nenda. Msikiti huu kama una kunuti, njoo ukunuti, utaki swali peke yako kwako, usije kuanzisha ugomvi. Ukiona msikiti huo wanasoma maulidi, wewe huyataki, nenda kaungane nao kwenye mikifika kwenye maulidi, usitoe hela yako, ondoka, usiwatukane, hawakuokota chini. Jambo ukiona limesemwa, limesemwa na wanawachuoni wakubwa. Sisi watu wa kawaida, huna wewe kipembuzi cha kujua. Mimi sina ilmu, unasemaje hawa wakwetu ndio wamesema sahihi? Una kigezo gani wewe? Inawezekana waliosema sahihi wale walioyakubali. Haya ni masa. Anayetaka maulidi fanyeni, asiyetaka akae, msigombane. Sijui naeleweka hivi jamani? Tugombane kwa sababu ya ndevu? Kweli zina khilafu huko kwa wanawachuoni, kuna khilafu huko. Watu wa Ahnaf na Ibadha wao wamepita, anayenyoa kabisa, sio kupunguza, zote zikaisha, haisihi kuswalisha, na ukiswali nyuma yake swala atuka batila. Ndiyo katika madhhabu ya Abi Hanifa ikhtilafu wanasema kwenye kunyoa na kupunguza, lakini ukinyoa zote wao. Lakini katika madhhabu ya Imamu Shafi wamepita ni sunna, lakini muakada, ziwepo sunna, lakini ni nzito, isiwe kama unyayo. Imamu hawi kidevu balbu. Hayo hapa zipo, lakini kwa sababu waliotofautiana ni wasomi, sisi wengine tufuate tu kwamba mimi namfuata imam, khalas. Anayesema ndevu uchafu anakosea, itakuwa anamtukana Mtume na masahaba. Ni vyema kusema ndevu sio wajibu kama upo mpande huu, ndevu sio, lakini usiseme uchafu. Tusigombane kwa sababu ya kanzu na suruali yake ndefu, huyu yake fupi, huyu tena imefanya kafanya tena nani, imekuja chini ya magoti kabisa, kanzu au nusu kanzu, itakavyokuwa. Hivyo vitu vidogo. Mtume Muhammad alichosema katika wasia, qul amantu billah thumma istaqim, tamka shahada, iweke moyoni, kisha tenda matendo ya Uislamu. Khalas. Madhehebu na makundi ni usafiri, sote tunakwenda Dodoma. Wewe umepanda gari, mie bodaboda, we guta, we ndege, lakini sote tunakwenda wapi? Wewe umepita madhehebu yako ya Hanbali, huyu Shafi, lakini sote tunataka kufika salama mbele ya Allah. Hivi ni vyombo, sio ndio Uislamu wenyewe. Naomba nieleweke, madhehebu ni vyombo. Kwa hiyo kutokana na muda nisitishe hapa ili isomwe adhana. Baada ya kusomwa adhana, tusikilize mwongozo wa Amiri Sheikh Abdallah na timu yake, nini kinachoendelea. Inshallah vijana tukasome sheria.